Bana, mnyama Simba kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kahraba Ismailia amebuka na ushindi wa goli 2-0. Tuko na wana Simba hapa, ndogo wake na GB 64. Kwema ndugu yangu?
Kama kawaida, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, ongeleni kwanza kwa ushindi.
Ile ni kawaida yetu.
Kawaida yenu ile.
Kawaida yetu kwa sababu tulisema sisi tunaandaa timu na tumeandaa timu msimu ulioisha tukacheza fainali.
Yeah.
Umeelewa? Na tumepunguza wachezaji kibao, lakini tumechukua wachezaji wengine kwa sababu timu yetu si ni timu kubwa. Hatubahatishi. Yaani mchezaji akishatakwa na timu yoyote, tuko lazi tunauza.
Nyinyi hamna.
Yaani tuko hivyo kwa sababu mpira ni kununua na kuuza, ndio maisha ya mpira. Yani tunaishi hivyo. Kwa maana hiyo wamekuja akina Jonathan Sowah, au si? Amekuja Mohamed Bajaber. Kama kawaida mechi ya jana alionyesha. Yaani alionyesha kwamba huyu ni mchezaji mkubwa na yuko kwenye brandi kubwa. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika pale sio kwa bahati mbaya.
Bana, tukianza na Jonathan Sowah, Simba mweusi wenyewe anamuita hivyo. Umeona goli lake lile kwanza?
Yule mwamba hatari sana.
Ile mwamba anaweza.
Yule mwamba hatari sana kwa sababu msimu ulioisha alikuwa Singida. Umeelewa? Lakini alikuwa hayuko kwenye timu bora. Lakini sasa hivi yupo ndani ya Simba. Simba ni timu bora. Sasa kila mchezaji anayeingia na anavovaa logo ya Simba, au sio? Anabadilika. Yaani ule utoto aliokuwa anaufanya Singida, huku hawezi kuufanya.
Hawezi kabisa.
Huku kuna wenzie ambao wapo kibao na ni wachezaji wakubwa. Wapo ndani ya Simba. Umeelewa? Amekuja kwenye timu kubwa. Umesikia? Mpira aliowekewa na Jim Charles Ahoua. Umeelewa? Amepiga tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu goli.
Tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu goli. Yaani ni uhalisia kwamba yani kama wale wachezaji walikuwa wanacheza pamoja ndani ya muda mrefu. Lakini sasa hivi ukipiga mahesabu ni kama wana wiki moja pre-season, au si? Wana wiki moja, na kitaalamu pre-season wiki moja sio kweli. Umeelewa? Sema kwa sababu ni quality ya wachezaji wa hali, quality yao ni juu, ni kubwa. Ndio inaopelekea mpaka mechi ya kawaida wanapata matokeo. Wamefunga magoli mazuri, umeelewa? Na uwezo mpira umechezwa uwanjani unaonekana kila mchezaji amejituma anavyocheza, na ukiangalia asilimia ya wachezaji wengine wapo chani. Umeelewa? Ambao maana hata msemaji wetu alishaongea kwamba kuna wachezaji 7 wako chani. Umeelewa?
Na mmoja kafunga kule bwana.
Ndio maana nakwambia wachezaji 7 wako chani. Walioenda pre-season hawajatimia.
Hawajatimia wote wale.
Hawajatimia, lakini kitu ambacho unakiona kwenye pichi mwenyewe unajua kabisa kwamba hii ni timu kubwa.
Hii ni timu kubwa.
Kwa hiyo kila mchezaji aliyoko ndani ya Simba ana logo, amevaa logo ya Simba, ana uwezo wa kuipambania timu ya Simba.
Bwana Jonathan Sowah, kwa ufupi zaidi tunamuona wapi msimu huu? Ndio top scorer wa ligi ya msimu unaofuata?
Yaani yule mwamba hata msimu ulioisha. Umeelewa? Ni ile tu kwamba kwa sababu amekuta wenzie tayari washaanza, lakini ukipiga mahesabu mechi 14 kashinda goli 13. Huyu mwamba so kwa bahati mbaya, uwezo wake binafsi, yani ana uwezo mkubwa. Ukiangalia timu aliyokuwepo, au sio, ni timu ambayo haiwezi kumlisha kama atakapolishwa Simba. Umeelewa? Maana kuna mafundi kibao pale ndani ya Simba. Yaani wale mafundi walioko wakina Bajaber wapo, au sio? Wakina Elie Mpanzu, Kibisawala yupo ndani ya mnyama, au sio? Kwa vitu vitakavyofanyika pale, au sio? Huyu Sowah atamaliza msimu kama Meddie Kagere msimu wa kwanza anafunga. Yaani tena anaweza akamzidi Meddie Kagere.
Wakati wa utambulisho wake ni kama mashabiki wa Young Africans walikasirika kweli kweli, wakafika stage na kusema ya kwamba hatafunga zaidi ya goli 7. Ameanza kwenye mechi ya kirafiki katupia. Inatoa salamu gani hiyo?
Hii ni kawaida yao. Upande wa pili uwaga hawapendagi yani hawapendagi kizuri kiende Simba. Yaani wanaishi hivyo, na ndio maana hata tukihitaji mchezaji sehemu yoyote, Yanga nao wanaenda. Yaani wanaenda kutumia nguvu kubwa tena kumhitaji, umeelewa? Yaani wanatumia nguvu ili wamkomoe Simba ili wapate mambo ya kuongea ndani ya nje. Lakini tukiingia kwenye pichi, Yanga anaonekana anachokifanya hata kwenye michuano ya kimataifa anafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Simba ashajitengea eneo lake. Umeelewa? Anajaribu kuishi kwenye eneo lake. Yani hatetemeshwi na mashabiki wa Yanga au na watu wa Yanga wanavyofanya. Umeelewa? Anacho focus ni yeye afike sehemu anayohitaji. Basi hakuna kingine. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinavyofanyika ndani ya pitch ni ubora wa mwalimu tuliye naye Fadi, umeelewa? Wachezaji ambao wamepokea mwalimu anayowafundisha vizuri, au sio? Wanafanya vizuri. Yaani ukiangalia wale wachezaji walioko kule pre-season Au si? Ukisema labda ni kikosi cha Simba ni first 11 utaongopea watu. Umeelewa? Sababu mpaka sasa hivi bado chemistry bado haijakaa vizuri, yani anajaribu, yani kama anajaribu makombola kwamba makombola yangu nimefanya, yani ni kama anaenda kucheza sehemu kwa kujua kabisa anafanya nini. Simba inajulikana inachokifanya ni nini, wachezaji ambao anao alosajili, umeelewa? Malengo yake makubwa ni michuano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na tunakoelekea na tayari timu zishapangwa, Simba anacheza na timu kwa hiyo Yanga nao ashapangwa. Kwa maana hiyo ni ubora wa Simba alionao. Ndio maana anapangiwa watu wa design ile, na akipangiwa watu wa design ile anazidi kuonyesha ukubwa wake kama yeye ni nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba ni timu kubwa kwetu sisi ambao tunakaa na hatuiongelei mazuri. Ukitaka uamini hivyo vitu toka nje ya Tanzania hii.
Nenda uione Simba.
Yaani ndio utaijua Simba ni timu gani. Ukitoka nje ya Tanzania hii utajua. Nenda hata Zambia tu karibu hapo, ni jirani zetu, unaweza kutoka kwenda hapo, au unaenda Kenya, Uganda, unaona hivyo vitu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Unaona, unaijua Simba kwamba ni timu ya design gani na alama iliyojiwekea, umeelewa? Kwenye huu ukanda huu kila mtu anajua kwamba Simba ni timu gani. Kwa hiyo haihitaji kuelezea sana, na wengine wanasema sijui labda ukikosa cha kuelezea sijui uelezee nini, lakini Simba yenyewe tu unaweza kuielezea Simba na usimalize.
Sawa sawa.
Ina mengi ambayo imeyafanya na inayofanya bado inaendelea.
Ukitazama lile goli la Mohamed Bajaber, vipi kwa upande wako unalitafsiri vipi?
Yaani niseme Simba wamelamba dume kwa yule mchezaji. Yaani bonge la mchezaji, kwa sababu kitu alichokifanya, au sio? Mpira umepigwa, yeye amepokea mpira mguuni. Alivyopokea mpira mguuni akawa kama anahitaji kufanya kitu kwa muda ule ule alivyopokea mpira. Lakini akaamua kupunguza gepu la uwanja. Yaani alikaribie goli. Umeelewa? Amepunguza, mchezaji mmoja akaja na golikipa, akamtoka huku akafunga goli. Ni utulivu wa hali ya juu kwa mchezaji wa kawaida hawezi kufanya hivyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo Bajaber Simba wamefanikiwa, na yeye mwenyewe ana morali mkubwa wa kuichezea Simba. Umeelewa? Na ndio maana aliaga kwenye timu yake ya Chani. Umeelewa? Aliaga aje mapema kukaa pre-season angalie wachezaji waliopo wacheze nao vipi ili apate kufanya nini? Kuperform msimu ukianza. Kwa hiyo hivi vitu Bajaber anavijua, anajua kabisa kwamba timu utaposajiliwa kwenye timu kuna vitu unatakiwa uende ukavijaze kwenye kichwa chako ili upate kujua Chazi au anakaaje, au sio? So anakaaje, Mpanzu anakaaje. Hivi vitu vinatengenezwa pre-season. Umeelewa? Ukija kwenye mechi, mkiwa mnacheza mechi huwezi kumjua mwenzio haraka haraka. Umeelewa? Lazima itakupa muda. Kwa hiyo yeye kaamua kuomba timu yake imwache, na wamemwacha tena kwa heri. Anachokifanya pre-season unakiona. Wachezaji wana enjoy, wanafanya vitu vya kimpira na vya kiufundi. Umeelewa? Wana kila yani muda wa kufanya vitu vyote vya mpira wanavifanya kule Misri. Umeelewa? Yaani mwalimu anapangilia mabomu yake, anapangilia vizuri kwa sababu kila kitu kinajulikana anacho.
Bwana, tumeona pia kwenye mchezo uliopita South Africa dhidi ya Guinea, Neo Maema akatupia goli. Mchezo wa kwanza ni kama mashabiki wa Young Africans waliwatania kweli kweli kutokana na performance ambayo ameonyesha, lakini jana bwana akatupia goli. Unamzungumziaje pia?
Yaani hizi ni kelele. Umeelewa? Hakuna mchezaji anayetazamwa kwa mechi moja.
Mechi moja huwezi kumtafsiri.
Huwezi kumtafsiri mchezaji. Sema tu ni ile kwamba kwa sababu sisi tunaishi kwa mihemko, au sio? Na maisha yetu yanaishi hivyo. Maana unamkuta shabiki wa Simba amemwona Maema mechi ya kwanza, au sio? Anakuja na anajambishwa na nani? Na shabiki wa Yanga. Umeelewa? Anaona mchezaji wake hayuko vizuri. Yaani huyo unaonekana kabisa sio mtu wa mpira na hafuatilii mpira. Kwa sababu kuna wachezaji wanakaa karibia nusu msimu na hawaonyeshi kitu. Umeelewa? Msimu ukibiduka ukigeuka inakuwa hivyo. Stefano Aziz Ki alikaa Yanga. Umeelewa? Msimu mzima Faisali ndo kila kitu. Umeelewa? Baada ya kuondoka Faisali kawa MVP msimu. Kwa sababu gani? Walimvumilia. Sasa nao wasiingie kwenye mihemko ya design hiyo na wasiongee vitu vya design hiyo, inakuwa kama sio vitu vya mpira. Unajua kuna muda kwenye utani unaenda kwenye utani. Ila kwenye swala la mpira sema uhalisia tu. Sababu yule Maema hakuna mtu asomjua. Yaani kwenye mpira huu mtu mpaka anavaa kitambaa sio mchezo. Umeelewa? Yule yani ukiona mtu anavaa kitambaa havai tu. Umeelewa? Kupewa ile tambaa anapeperusha taifa lake, nchi yake. Umeelewa? Wanajua kabisa huyo mchezaji ni mtu gani.
Neo Maema alivyokuwa Mamelodi Sundowns, umeelewa? Ni mchezaji wa tofauti, umeelewa? Na ndio maana hata wao wenyewe wanavyofanya. Yaani mpaka saizi si wamempa Simba kwa mkopo? Au si? Ni kwamba bado wanamhitaji. Sijui unaelewa? Yaani bado wanamhitaji, kwa maana hiyo wanachoona wanajua kabisa kwamba huyu akija ndani ya Simba, au si? Si atacheza. Atakapocheza performance yake inaweza ikatusaidia sehemu nyingine. Sababu wana michuano mikubwa, au si? Au si? Michuano mikubwa, wanacheza michuano ya Afrika mikubwa. Unaweza ukamchukua mchezaji wako akaenda kukusaidia kwenye kitu kingine, lakini mimi naona Simba wameperform kwa kumchukua mchezaji wa design kama ile, sababu ukijaza viungo washambuliaji ambao wenye uwezo mkubwa ndani ya timu, hata msimu ulioisha tumeshindwa kubeba kombe kwa sababu ya kuwa na wachezaji wachache ambao wana uwezo unaofanana. Umeelewa?
Tukihama hapo sasa, tumeshuhudia pia draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nataka tuwazungumzie Young Africans. Tumemzoea Young Africans hatua za awali huwa anapiga kweli kweli, yani akiamua ni mwendo wa 5G. Safari hii vipi bwana?
Mimi safari hii tunaweza tukaona mengine tofauti tena yakawa mengine tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Yanga misimu yote alikutana na Zalani, umeelewa? Alikutana na nani, Asasi Djibouti, umesikia? Alikutana na wale wa nini wa benki wale, umeelewa?
Ethiopia.
Alikuwa anafanya anavyotaka kwa sababu ya quality ya timu ambazo wanakutana nazo ni ya chini. Na ukiangalia zile timu kwa mfano kama wale nani wale walikuwa hawana hata kwao, walikuwa wanaishi hapa Tanzania. Unakuta Karume wanakuja kuzunguka huko. Mchezaji atoke kwao eti anakuja kununua kiatu Karume. Hapo useme anaenda kucheza na timu. Kuna nini ambacho anakidana? Si unajua kabisa kwamba kila kitu kishaisha. Yanga anaenda anajipigia 9, maisha mengine yanaendelea. Akienda akivuka pale kwenda sehemu nyingine sasa. Ndio mnajua kabisa kwamba Yanga alikutana na mipapai.
Sasa hivi vipi sasa?
Sasa hivi namuona kabisa kwamba amepangiwa timu kidogo, sio quality ya juu, lakini ni uwezo ambao anaendana nao. Anachohitajika Yanga ni kupambana. Umeelewa? Apambane, yani asitegemee vile vibonde alivyocheza navyo msimu ile iliyoisha. Akaona ndo huku. Hii hamna. Yaani walichofanya kafu ni kama yani ndo wanampima sasa. Maana umeambiwa dhahabu, ukitaka ujue dhahabu ipime kwenye moto.
Lazima ikupime yenyewe au?
Ikipitishwa kwenye moto ndo unaijua. Sasa hapa Yanga ndo anapitishwa kwenye moto.
Tukija kwa upande wenu vipi?
Simba sisi kila mechi kwetu ni mechi ya, yani tunajua kabisa tunaenda kufanya nini, kwa sababu
Gaborone United wa.
yani si kila mechi kwetu sisi ni mechi, hatuidharau wala hatujawahi kuishi kwa kudharau mechi yoyote. Yaani tunaishi hivyo na ndio maisha yetu, na ndio maana leo hii tuko pale namba 5.
Mnatoboa lakini makundi.
Yaani kwenye swala la kutoboa, umesikia? Kwenye swala la kutoboa, mimi naamini timu yangu inaweza kutoboa kwa sababu kuna hatua Simba ni kama eneo lake ashaamua. Yaani ashaamua kama amejimilikisha kwamba hapa ni kwangu. Mimi naishi ninavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi kwenye swala hili siongelei sana kwamba eti lazima tuonge. Ninachotaka nataka niangalie silaha zangu zitakavyoingia vitani, mechi ikianza, michuano ikianza. Umeelewa? Zikiingia vitani nitajua timu yangu ikoje. Kweli nitatoboa, sio kutoboa kwenye robo finali au makundi au wapi, hapana. Nafikiria kutoboa kutaka kombe la Afrika, mimi ndo nalihitaji msimu huu.
Young Africans anatoboa makundi.
Kwa Yanga Afrika ninavyoona sijui, kwa sababu ukiangalia timu yao nao wameboresha, wameingiza wachezaji kibao. Umeelewa? Wale wachezaji asilimia nyingi sio wageni kwenye nchi hiyo, ni wachache sana ambao wamecheza ndani ya nchi ya Tanzania. Labda kama wewe Mohamed Hussein utasema labda ni mchezaji ambaye alikuwa ndani ya Simba, umeelewa? Ana experience, ni mzoefu. Kwa hiyo siwezi kufanya nini? Kuongelea sana. Ndio maana nakwambiaje Yanga saizi kapata kipimo sahihi. Umeelewa? Yaani hiki ni kipimo sahihi kwa sababu gani? Anakutana na timu ambayo ina uwezo ambao unaendana na yeye. Umeelewa? Hadi mechi moja tu hapo kuvuka makundi msimu ulioisha. Umeelewa? Goli moja ili uvuke kwenda makundi. Alafu wewe ukitoka huku nje unatamba na quality player. Yaani una wachezaji ambao wanamzidi Simba. Simba ana wachezaji amevunja kikosi msimu ulioisha wachezaji 11. Umeelewa? Anavuka ile sehemu ambayo wewe kwako unaiona ngumu, tena kwa watu ambao wanatoka nchi moja. Umeelewa? Na wanacheza ligi moja. Kwa maana hiyo Simba ni timu kubwa. Haiwi kubwa kwa sababu gani? Ni kwenye hii mifupa. Yaani inavyotafuna hii mifupa yote hii ndio inapelekea Simba kuwa bora. Kwa hiyo hivi vitu Yanga mimi nawaomba wapambane, wanachotakiwa ni kupambana. Sio kwa bahati mbaya, yani wasione kama Zalani Kama wakikutana na wale Zala ni kwamba wapige tisa wafanye nini? Hapana, huo uongo. Wapambane sana.